Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yote. Nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti yanayo yote. Tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana dawa za kununua, epuka sana kutumia vitu vya ambavyo hujaviandaa kitaalamu. Kazi ya tiba inataka uandae vitu kitaalamu. Pima kabla kuliendea jambo la aina yoyote, kwani kupima ndio dira, na sio kupima tu, kupima vipimo sahihi. Epuka sana mihemuko, epuka sana mihemuko kwenye tiba, epuka sana haraka haraka kwenye tiba. Kazi ya tiba haitaki haraka haraka. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata mafuta yangu ya Anuru, mafuta yangu ya kuondoa mashetani, mafuta yangu ya mimea mbalimbali, vizimba vikubwa vikubwa, inshallah, kwani uganga ni vizimba. Uganga una siri sana inshallah. Ukitaka usikike, uwe juu ya watu, uwe juu ya umma, uwe juu ya watu wako, uwe juu ya watu unaowaongoza, uwe juu kwenye mambo yako ya biashara, uwe juu kwenye kazi, uwe juu ofisini, uwe juu kwenye vitu unavyovimiliki na vinavyokuzunguruka. Safisha kwanza mwili, ondoa vikwazo vyote kwenye mwili, ndio utengeneze njia hii. Chukua haya maua. Haya maua huwa yanatoa miba asili yake. Haya madude, lakini hakikisha lile dude liwe liko juu ya hivyo vingine vingine. Hayo maua yake chukua ambalo liko juu, kwa sababu waga yanatoka mbegu mbegu hivi, lakini sasa chukua ile mbegu ambayo iko juu alafu imetoa maua, sio hizi za chini. Chukua hizo mbegu kwa maana hayo maua hayo, chukua maua tu ya hizo mbegu kwa manuizi. Kisha chukua kwa manuizi, kisha chukua panga ya mti mkubwa, panga ya mti mkubwa, kisha chukua mlangamia, kiasi cha mlangamia original. Kisha chukua mkunganilwa, hii ni ipo dawa inaitwa mkunganilwa, chukua original, usinunue dawa za madukani. Vitu vyote hivi utachukua na kimvuli cha mlengwa, alafu unachanganya pamoja, unachanganya kwa manuizi yako mazito. Vitu vyote utavitwanga viwe laini, alafu ndio sasa unachanganya kwa pamoja. Baada ya kuchanganya, unafunga kwenye kitambaa cheupe, unakwenda kuining'iniza juu ya mti, unaifunga ikae huko siku 3. Si unataka uwe juu bwana, uwe mkubwa, tumia inshallah uone faida. Baada ya siku 3 dawa yako unaitoa. Sasa unakuja nyumbani, utaigawa mara tatu ile dawa. Ya kwanza utaweka kwenye mafuta yako ya kupaka. Ya pili utakuwa utashona azima, utashona azima, utashona kitambaa cheupe inshallah. Na ya tatu utakuwa unakoga, kwenye maji unakoga kutoa mara mbili kwa muda wa siku 3. Ile ya kwenye azima utakuwa unatembea nayo, au kaining'inize kwenye mti ikae huko huko tu, ndugu yangu. Na ile ya kwenye mafuta inshallah unakuwa unapaka kwa manuizi na kadhalika. Ni hatari sana hii chombo, ni shida. Na nyingine unaweza ukachanja tu, lakini sio sana, lakini yote kheri inshallah. Sheikh Igwee 888, njia nzuri sana ya kukubalika, kusikika, kuwa juu ya watu wengine inshallah. Alhamdulillah.